Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nilijizuia sana kusimama kuzungumza nikiwa na wasiwasi wa kuzidiwa na huzuni, lakini nahisi nina deni. Kasema nisiposimama nikasema jambo, deni litabaki. Kwa hivyo nimesimama kutoa shukrani zangu. Nianze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametufanyia wema mkubwa mno tokea mzee wetu ameanza kuugua mwezi wa Novemba. Amepelekwa Uingereza kwa matibabu. Tuko naye, anatuuliza hatua kwa hatua, anapewa taarifa na vyombo vya serikali na anatuluaza. Kila kilichohitajika alihakikisha kinapatikana, mpaka madaktari wa Uingereza wakasema sasa mgonjwa arudi nyumbani. Tukamrudisha nyumbani. Hakuacha kuja kututembelea nyumbani. Na aliyokuwa amesema Abdallah jana, na mimi shahidi nilikuwepo, ziara yake ya mwisho kuja kumtazama mzee wetu nyumbani kwake Mikocheni, mzee wetu alilia,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
alilia kwa furaha ya kumuona rais wetu, alilia kwa wema aliofanyiwa na rais wetu. Kwa hivyo na sisi wanawe tunachukua fursa hii kumshukuru sana tena sana kwa msaada mkubwa aliotupa. Lakini hakuishia hapo. Mzee wetu alilazimika kukaa hospitali baada ya hali kuwa ngumu. Hakuna wakati katika maisha yangu, na mimi ni daktari, nimefanya kazi sana hospitali za nje ya nchi na ndani ya nchi, sijawahi kuona watu waliojitolea kumsaidia mzee wetu kama madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mzena alipokuwa akitibiwa. Huduma ilikuwa ya saa 24. Hakubanduka mtu katika chumba chake, wakati wote wako pale. Na mimi nikiwa kama daktari ninajua huduma iliyotolewa ya kiwango cha juu sana. Nachukua fursa hii kumshukuru rais wetu. Nachukua fursa hii kuwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mzena kwa kazi kubwa waliyofanya kwa mzee wetu. Lakini hata leo tuko hapa tunamwombea dua mzee wetu, hii hitima hii basi ameiwezesha rais wetu. Kabla sisi wanafamilia hatujapanga kwamba tutafanya lini hitima na wapi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katutaka sisi wanafamilia tumruhusu aifanye yeye hitima hii, aigharamie yeye, na tukakubaliana tufanye hapa, na alhamdulillah tumekuja kwa wingi kumwombea dua mzee wetu na imewezeshwa na rais wetu. Kwa hivyo tunasema tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.